Sina uadui na mtu yoyote, shehe.
Okay.
So mimi magoons hao wenye unasikia wanatembea nao wanasiasa, na niambia hao wanasiasa, ama goons ni mafans wangu, na ndio maana utaniona nitaenda kwa Sakaja, nitatoka. Mimi nimewahi kuwa paka kwa Sakaja, tulikuwa na wewe. Wale wanasiasa wote ambao wanatembea na magoons, take it to the bank. Mimi unajua mimi sijakuwa politician, I'm not a politician, bro.
You're not a politician. Tashia Mosiria.
Nitarudisha Mosiria pale kwa docket ya environment. Kwenye serikali yangu nataka ukiona Mosiria mwambie amefanya kazi mzuri Nairobi, watu wameona.
Kabisa.
Akuwe tu busy kidogo kwa hizi anafanya, but nikichukua serikali 2027 ninampa kazi.
Tamrudisha. How will your government look like?
Deputy governor wangu atakuwa ni mtoto wa kike kwa asili ya ki Msomali, Muhindi ama Mnubi.
Okay. Somali.
Cabinet yangu itakuwa imebeba maGen Z 80%. Wamekuwa wakisema kwamba wanataka nafasi kwenye serikali na wanataka nafasi kwenye hizi county level. Sasa mimi nitampa maGen Z, nitawapa maGen Z nafasi. Sitachukua tu Gen Z mwenye kazi yake ako kwa wifi ya mama yake na anatusiana, amekaa juu ya kiti na anatusiana, ni keyboard warrior. Na nitarudisha bei ya maji kutoka shilingi 20 kwa lita 20 hadi shilingi 1 kwa lita 20.
Will you control floods? Because I'm sure the previous government ya Sakaja wamelemewa kidogo ku control floods. Do you have any goon?
Siogopi guni yoyote kwa sababu magoons wanajua Cassy Pool ni mtu wetu, na Cassy Pool hananga ubaya na mtu kwa roho, na Cassy Pool hananga beef na mtu, na wanajua Cassy Pool ndo ako kwa position, hata kama tunatembea nao wanasiasa, Cassy Pool ndo ako kwa position ya kubadilisha hii kaunti ya Nairobi.
I know.
William Samoei Ruto anaingilia wapi kiti ya ugavana ya Nairobi ambao mimi ndo nitakuwa ndo president wa hiyo kiti? I don't have political party. Vile nimekuambia kwamba sahi chama ambazo ziko ni UDA.
Are you looking forward to join maybe UDA or the Orange Party?
Mwaka wa 2027 nitakuwa ninagombea kiti ya ugavana na nitakuwa kwenye debe. Ningependa kuomba kwa heshima na taadhima wakaaji wa Nairobi mjitokeze kwa wingi mnipigie kura.
Welcome back to SSTV. This is one of your favorite online media here in Kenya. My good name is Curtis Lugard, and today I'm joined here by the incoming governor of Nairobi by the name Cassy Pool. How are you, sir?
I'm very fine, sir. How are you doing, Curtis?
I'm also good.
Kwa salama?
Kwa salama?
Naona una shine tu mwanangu.
Ni God. Alhamdulillah.
Alhamdulillah. Sasa juzi tuliwacha kama unasema una join huko. Bana unachukua time mingi sana bila kujoin hii upande mwingine, kwa nini?
Shehe, unajua mambo ya Mungu ni tofauti
Wacha basi mapenzi yake ifanyike kabisa, bro.
kabisa. Yeah.
Yeah.
So today ulikuwa umetamani sana, you wanted to be a governor and you want to be a governor of Nairobi.
Yeah.
So why
And I will be the governor. So ati, you want, no, I will be the governor coming 2027 by the grace of Allah.
you'll be the governor?
Yeah.
What is the implement that will do different from other governors?
Because I'm different, Curtis. Unajua kila binadamu ama kiumbe cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata wenye wamezaliwa kwa tumbo moja sio the same. And kila mtu amezaliwa na ndoto tofauti na maumbile tofauti, na ndo maana kuna watu warefu, kuna watu wafupi, kuna watu wanono, kuna watu wakonde, na wote ni viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ndio tofauti, yeah.
So I believe the fact that wewe unasema ya kwamba kitu yenye nitafanya tofauti na wale wenye wamekuwa ni tofauti kwa sababu mimi ni tofauti. You know, they say many are called but few are chosen.
Chosen.
I am among the chosen one. So I am proud to say with a lot of confidence that I am different. Yeah.
Kabisa. Cassy Pool, to be a governor si kitu rahisi.
Yes.
You need a lot of money.
Yes.
Upande wa nini hizo campaigns.
Yes.
So wewe utatoa wapi pesa ya kufanya hii shughuli yote?
Kwanza toa hiyo kauli ya kusema sio kitu rahisi. Unamaanisha nini ukisema sio kitu rahisi? Wewe unaona kwa perspective ya pesa ambao unahitaji kuwa, kuna watu walikuwa na mabilioni na hawakuwahi kuwa kitu. Kuna watu wako na hela mingi sana na hawana jina na hawana uongozi. Unajua uongozi inapeanwa na Mwenyezi Mungu, ndugu yangu.
Na Mwenyezi Mungu.
Alafu kitu ya pili, uongozi inapeanwa na wananchi.
Nimetumia Mwenyezi Mungu kwanza. Kwa nini? Kwa sababu hizi shughuli zote mwenye anafanikisha, hatuwezi kufanikisha bila kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu.
Yeye ndiye anashika roho ya watu na yeye ndio anaweka watu wa kupigia kura.
Okay.
Kuna viongozi wengi ambao walikuwa hawana pesa na leo hii wako viongozi, ni wabunge, ni ma MCA, ni ma women rep, ni ma senator na hata ni magavana.
Magavana.
Na tunataka tutoe kauli ya kwamba lazima ukuwe bilionea ndio upate kiti ya ugavana.
Gavana.
The reason why tunatoa hiyo mentality ni kwa sababu ya kwa ni huyo mtu ambaye amekuja kukupa mabilioni anajua tayari ameshamaliza transaction na wewe. Ulikula 5,000 yake, unataka kuletea huduma gani na ameshakununua na ameshamalizana na wewe. So I think sio maswala tu ya hela, ila ni maswala ya sera.
Ya hela.
Na sai tuko kwenye nyakati ambao watu hawaoni hiyo, wanaona sera utawafanyia nini, na ndo maana najua kupitia sera zangu nitakuwa gavana wa Nairobi.
Kabisa.
Yeah.
Unaweza tuambia ni nini hata vitu mbili tu unaweza wafanya ndo watu wakupigie kura kama gavana?
Ya kwanza, si nitapigana na ufisadi.
Ufisadi.
Ufisadi ndo jambo ambao ni kubwa sana ambao inafanya leo hii watu wa Nairobi wasipate huduma bora, kwa sababu kuna mtu pahali amesema ya kwamba yeye lazima ajinufaishe, iwe ni mtu wa kiwango ya chini ama kiwango ya juu. Kuna mtu ambao kuna ubinafsi, roho ya umimi. Umimi ni mimi, yani ni mimi lazima nikuwe, nitambe, nivimbe na niibe hela za wananchi watukufu wa kaunti ya Nairobi. So usipopigana na ufisadi itajirudia tu, kwa sababu vile nilisema Nairobi iko na hela ya kutosha, ila tu iko na mnyama ambao ni janga kubwa, ambao huyo mnyama analishwa ni mfisadi.
Ufisadi.
So nitaua hiyo mnyama ndani ya muda chache, na nikimaliza kuua huyo mnyama nitafanyia na kutumikia watu wa Nairobi, kuwapea huduma ambayo ni huduma bora hawajaipata tangu tuingie kwenye mfumo ya county. Yeah.
Unajua most of the time mi hukuwa na wananchi pale kwa ground.
Yeah.
Anytime you know we are journalists, tukienda kwa ground tunasikia maoni ya wananchi pale. Unajua wengi wanasema wengi wanaenda kwa serikali ama kwa ugavana kwa sababu ya they want money.
Yes.
So wanasema hata wakimweka pale obvious ataenda atatudanganya na manifesto yake kwa ground. Akifika pale atachange, alafu atapata pesa achange vitu zenye alikuwa amesema atafanyia wananchi.
Ni ukweli hawajadanganya, kwa sababu imekuwa ni jambo ambayo imekuwa ikifanyika, lakini kwa kila mfumo na kila kizazi kuna mtu ambaye anakujanga kuvunja hiyo kizazi na kubadilisha kuwa ni mfumo tofauti na kizazi tofauti.
Okay.
Mimi ni nini natafuta kwa siasa? Mimi ni jina kubwa ndani na nje ya nchi. Nini natafuta kwa siasa ambayo ni kubwa sana, ambayo ninaweza kusema kwamba natafuta? Watu wenye wanaenda kwa siasa, wenye umesema wanatafuta hela na wanatafuta jina.
Jina.
Jina tayari ninayo. Alafu namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu yangu ya mfuko ya kukula niko nayo, na I am contented with what I have. Niko na kwangu, niko na nyana za kukula nitie kwenye tumbo. Sina sababu ya kusema ya kwamba ugavana ndio itanitajirisha, ila tu sisi tuna wito, na wito ambao tuko nayo tumepewa na Mwenyezi Mungu ni ile wito ya kwenda kufanyia watu kazi, ni mzigo ambao tumebeba. Na ningependa siku moja ninapotangulia mbele za haki niulizwe na umaarufu yako ulifanyia nini watu, nitasema nilibadilisha kaunti ya Nairobi kwa kupigana na wizi ambayo ilikuwa ina adhiri mtoto pale fulani, mzee pale fulani, mama pale fulani, kijana pale fulani. Na sisi miaka yenye tumefika, mimi ni miaka 40 sasa hivi.
40.
Ikipendeza sana ni kama Mungu atanipenda sana, ataniongezea 20 ya kuishi vizuri. Hiyo ni miaka 20 niko nayo dunia hii ya kuishi vizuri, yaani kuishi ile yenye sijaanza kupata matatizo ama kutapika vitu yenye nimekula. So nimeshaishi quarter ama half and something of my life. Kwa vile siku hizi unajua kuna mtu anapita miaka 80.
So nusu ya maisha yangu nimeshaishi. So kitu ninatafuta tu ni kutengeneza usawa, nikifika mbele ya haki, nikuwa naekelea maneno ambayo nimefanya ambayo itanitetea mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeah.
Kabisa. So shehe, tukiendelea tu kidogo, pale watu wanasemanga if you want to be the governor or if you want to vie into any position, lazima waangalie your history, if you ume involve into any scandal na either umekuwa MCA ama any other position.
Yeah.
Mbona tu uliskip other position kama tu ende ya governor direct?
Unajua ni watu wenye wako na akili fupi kama mkia kitimoto. Unajua kitimoto ni nini? Kitimoto ni nguruwe. Ile mkia fupi unaona vile iko. Ni watu ambao wako na mkia fupi kama ya kitimoto na mawazo fupi ya kusema ya kwamba lazima uanzie pale ndio kuwe mtu.
Mtu.
Kuna mtu ambaye alitoka kutoka kwa DJ Ukraine na akakuwa president wa nchi. Unajua hivyo?
Ukraine?
Unajua hivyo? Alikuwa comedian, si hata DJ, alikuwa comedian.
Comedian.
Ndo rais sahi wa nchi ambayo inaitwa Ukraine.
Ukraine.
Madagascar hapa hapa hapa. Kuna mtu alitoka kutoka kwa DJ, wakamchagua akakuwa nini? Akakuwa rais wa nchi.
Rais wa nchi.
Hapa tukienda hapa kwa huyu jamaa mwenye anabebanga sana bunduki na anavaa red beret huyu ambao amefanya kazi mzuri sana. Kuna nchi hapa, sijui ni nchi gani. Alitoka kutoka kwa junior army akakuwa president.
Amen. President.
Na ukifuatilia historia zao, hao ndo wameperform the best.
The best.
Hakuna siku nye utaniambia kuna mtu alikuwa politician maisha yake yote akaperform vizuri. Ni kwa sababu tayari alikuwa ameshaingia kwenye channel ambao ni channel ambao ni mbaya, ameshachafuka kwenye safari yake, so anaona ni kama anaifanya kama kazi. So siku zote watu ambao walikuwa politicians na waka end up kukua vitu ndo wamechafua, lakini watu wenye wametoka kutoka kwenye vitu ambazo ni tofauti wamefanya kazi.
Machafu.
So me I think Nairobi haiko tayari kwa wanasiasa, iko tayari kwa watu ambao wanajua shida na wana understand tabu ya mwananchi wa kawaida ambao ni mimi nimeketi hapa.
Umeketi hapa. Shehe, hapa side ingine tuko na opponents wako mwenye ni Babu Owino and the sitting governor Sakaja.
Yeah. Yes. Yes. Yes.
So why you?
Ni kwa sababu mimi sio mwanasiasa, hao ni wanasiasa.
Okay. Tell us about it.
Nimekwambia tukianza kwamba Nairobi haiko tayari kwa wanasiasa.
Oh, haitaki wanasiasa.
Nairobi doesn't need a politician. Inahitaji mtu ambao sio mwanasiasa. So mimi mbona ni tofauti? Mimi sio mwanasiasa, hao ni wanasiasa.
Wanasiasa kabisa.
Yeah. Yeah.
Pale, as you know, we all know ukiwa governor, vitu mingi unafaa ufanye na kuna kitu inasumbua wananchi hapa sana sana youth. Hata president mwenye ako current sitting amejaribu kufix hii problem, but hatuoni vile inasaidia sana, but at least amejaribu. You as a governor, ukikuwa governor, what will you do to create job opportunities mostly kwa youths in slums maybe or maybe maGen Z wenye saizi wanataka kazi?
Unajua kwanza kuna njia mingi ya kutatua ukosefu wa kazi ambao tuko tayari nayo kwenye mipango zetu za kuhakikisha kwamba vijana wamepata kazi, na nitaguzia tu kidogo kwa sababu sitaki kukupa ile cream ndo wale wenzangu watumie hiyo model
Okay. Ya ndani. Wanaweza tumia?
si unajua kila kitu lazima unaficha ingine, unawaguzisha tu kidogo, lazima unaonjesha kidogo.
Ingine.
Tunawapea kichwa kidogo, alafu tutawapea mwili mzima. Sasa sikiliza, tuko na njia mingi sana ya kutatua masuala ya ukosefu wa ajira kwenye hii kaunti ya Nairobi, na mojawapo ya hizo mbinu za kutatua shida ya ajira kwenye kaunti, tuko na eneo ambao inaitwa Dandora Dump Site, ambao leo hii vile tunaongea na yeye inatoa over 500 tons ya uchafu.
Okay. Dandora.
Hizo zikikuwa recycled zinaweza kutengeneza zile ujenzi, zinaweza kufanya ujenzi ya wall ambao ni strong kabisa. Inaweza kutumika kutengeneza drainage channels ambazo ni itasaidia kwa ile maneno ya drainage. Inaweza kusaidia kutengeneza hizo walk away pavers hizo zile watu wanatembelea juu, ambayo ina reduce congestion na vitu kama hizo. Hii yote inaweza kutoa ajira ya zaidi ya 5,000 ya vijana wapate ajira.
Ajira.
Hiyo ni mojawapo tu. Kuna vitu mingi sana ambazo tunaweza kuhusisha vijana wa Nairobi, na sio tu ajira. Kuna wenye wako na talanta na kuna mbinu ambazo tutatumia ambazo tutahakikisha wewe kama uko na talanta, kupitia talanta yako inakupa ajira, na itapeana ajira sio kwa vijana peke yake, hadi kwa wamama, hadi kwa wazee, na tutakuwa tuko na kaunti ambao iko na vijana ambao wanajituma, wanafanya kazi, wananyoa punk vile umenyoa punk na kukula bolgam na kuhakikisha kwamba Saturday, Sunday wanapiga sherehe na wanapeleka ma girlfriends wao out.
Patia. Wanapiga sherehe.
Yeah.
Wow. That must be good. So tukienda on other side, upande mwingine tumekuwa na serikali ya William Ruto.
Yes.
And William Ruto alikuja na another agenda ya hustlers.
Yes.
Akasema atasaidia mama mboga, tuseme tu the small business owners, si ndio?
Yes. Yes.
Whereby amejaribu plans zake, most of the time kuna yenye imework na kuna yenye haijawork. Bado hawa watu watahitaji usaidizi.
Yeah.
Wewe ukiwa governor utasaidiaje these people wenye wana own small businesses to improve their business?
Tuko na mikakati ambazo tumeweka ya kwamba wale wamama ambao wanafanya biashara ndogo ndogo ya kujikimu, kutakuwa na njia ambao tutawapa hadi zile loans ya kuwainua kibiashara. Tutawatengenezea mazingira mzuri, mazingira ambao wao watapata wateja na watakuwa na mazingira mzuri.
Mazingira mzuri.
Na umejua sana tumekuwa na ma issues pia, unapata kwamba kuna maneno ya ma permits na vitu kama hizo. Tutaketi chini tuangalie tutatatuaje hii hali to an extent whereby mazingira inatoka mzuri na pia wao wanapata inaitwa wanapata relief wakati wanataka kufanya biashara zao. Tuna engage na other stakeholders kupitia county government, ni tutakuwa sisi ndo tuko kwenye serikali ya kuhakikisha kwamba wao wamepata uwezo na nafasi na mazingira ya kufanya biashara vizuri. Yeah. Ni vile nimekuambia hizo ni za ndani, hatuwezi kuzitoa mapema kwa sababu hii inaenda kwenye public domain.
Maybe ni za ndani. Domain.
Sasa tutaitoa wakati itafaa na tutakuwa tumejipanga vizuri. Wanasema siku zote lazima usitoe, don't let the dog out kabla hujajipanga. Sasa hiyo tunaifungulia nyororo muda sio mrefu.
Hujajipanga. Allow me tu nikuulize hii swali. Maybe how will your government look like?
Governor,
Maybe vice governor hapo mwenye anakusimamia, like deputy governor, yeah.
anaitwa deputy governor. Unajua ni Gen Z, unafaa kujua hizo vitu.
Yeah.
Ya sasa ningekuuliza kwa kuambia hivi. Deputy governor wangu atakuwa ni mtoto wa kike wa asili ya Msomali, Muhindi ama Mnubi, the minority ambao ni wachache kwenye jamii.
Okay. Somali. Kwenye jamii
Tutamchukua, lakini lazima akuwe ni wa kiasili ya Kisomali, Kihindi ama Mnubi.
ya Somali.
Unapata pointi?
Nubi.
Mnubi. Alafu ya pili tutakuwa lazima akuwe ni Gen Z.
Gen Z.
Running mate lazima akuwe ni Gen Z. Ndo akuwe anaweza kufanya kazi, kwa sababu cabinet yangu itakuwa imebeba ma Gen Z 80%. Wamekuwa wakisema kwamba wanataka nafasi kwenye serikali na wanataka nafasi kwenye hizi county level. Sasa mimi nitampa ma Gen Z, nitawapa ma Gen Z nafasi ambao sio ma Gen Z tu wa kuandika kwenye mitandao za kijamii na kutusiana.
Nafasi.
Gen Z ambao amesoma, amefuzu na ametoka kwenye kitongoji duni. Narudia, Gen Z ambao amesoma, ameifuzu na anatoka kwenye kitongoji duni.
Okay. Duni.
Sitachukua tu Gen Z mwenye kazi yake ako kwa wifi ya mama yake na anatusiana, amekaa juu ya kiti na anatusiana ni keyboard warrior. No, nitatafuta Gen Z ambaye anajielewa na anajua maswala ya shida ambao wanapitia kwenye mitaa zao. Tutakaa nao chini, alafu tutoa shortlist, tuwape nini? Tuwape kazi ambao wao watakuja na manifesto.
Kazi.
Kama ni mtu ako kwenye docket ya maji, sema hivi ndivyo nitafanyia watu wa Nairobi wapate maji safi kwa bei nafuu, na hii ndio mbinu ambayo nitafanya na nitamweka aongee kwenye public domain.
Aongee.
Kama ni wa health aseme the same thing, kama ni wa environment. Lakini hapa mbele kuna vile cuts, ninaangalia kama Docket moja nitawachia Mosiria, nitarudisha Mosiria pale kwa docket ya environment.
Utachia Mosiria?
Kwenye serikali yangu nataka ukiona Mosiria mwambie amefanya kazi mzuri Nairobi, watu wameona.
Kabisa.
Akuwe tu busy kidogo kwa hizi anafanya, but nikichukua serikali 2027 ninampa kazi ya kusafisha vile alikuwa anasafisha Nairobi kwenye docket ya environment, katibu mkuu wa mazingira.
Tamrudisha. Mazingira.
Lakini hizi zingine ambazo zimebaki nitahakikisha nimepea maGen Z na wote wataandika kitu kinaitwa watatuma nini yao, application yao ambazo zitapigwa msasa, tutawa shortlist, tutawaita, watatengeneza manifesto, tutawaweka kwenye online waone.
Application. Aone.
Na kupitia serikali yangu nitahakikisha kwamba mimi naitwa online guru mzito, mimi naitwa Mzimbiti master wenye mitandao za kijamii.
Online guru. Master. Kabisa.
Hakuna chochote ambayo kitafanyika kwenye serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo itakuwa inaonyeshwa wazi peupe.
Kabisa. Oh, itakuwa inakuwa online.
Inakuwa wazi peupe kwenye online media.
Okay.
Tukianza na vile tutafungua vitabu tukichukua mamlaka, ndani ya siku 100 tutahakikisha tumepublish every pending bill wa Kenya, not wa Kenya, wana Nairobi wapate kutazama pending bills ambazo ziko pale, na tutawaambia mifumo ambazo tutatumia kwa kufanya hizo shughuli na kumaliza hizo pending bills na kuhakikisha ya kwamba tumeonesha kama wewe unataka kukua, wewe ndo katibu mkuu wa idara yoyote kwenye kaunti, lazima uende usimame uambie wana Nairobi ya kwamba nitafanya A, B, C, D, E, F, G, kwa sababu sisi tunaenda kuform cabinet hata before tuingie, tuna form, tutakuwa na running mate ambao online media mtakuja mumulike, aseme yeye ametoka wapi, anafanya nini na anaenda kufanyia nini wana Nairobi.
Ziko pale. Before muingie. Aha.
Hii itakuwa na siku mzima ambao wana Nairobi wote watapata kutazama.
Kabisa.
Yeah.
Tutatokea sisi wanahabari.
Yes, mmekaribishwa sana.
Aya, shehe, tukisonga tu pole pole, tukiwa tu hapo kwa slums kidogo and tumeona ukikuwa pale governor maybe utataka kufanya maendeleo kidogo, maybe utataka kubadilisha slum somewhere, we change maendeleo pale.
Yes. Yes. Yes.
For example, saizi ukiweza kuwa governor, kuna slum yote hizi slums zenye ziko maybe Githurai, Mukuru, unaweza zichange, upgrade.
Uweze kusema unajua Curtis, unanifurahisha sana. Sio ninaweza, nita.
Utafanya.
Tumia Kiswahili ambao inaendeleshwa.
Okay.
Nitabadilisha maisha pamoja na mazingira ya vitongoji duni zote ambazo ziko Nairobi.
Nairobi.
Nitahakikisha wamepata maji safi kwa wingi.
Okay.
Leo hii tuko na shida na uhaba wa maji kwa sababu kuna makatel ambao wana control maji kwenye slums za Nairobi, vitongoji duni.
Maji.
Hao nitahakikisha tumepigana nao kwanza. Kwa hizo miezi 3 itakuwanga ni vita ya kimataifa nao. Nitahakikisha kwamba nimeweka water dispensers ama water ATMs, vibanda vya maji kwa kila eneo ambayo iko na watu kwa wingi, na nitarudisha bei ya maji kutoka shilingi 20 kwa lita 20 hadi shilingi 1 kwa lita 20.
Oh.
Inamaanisha watu wa Nairobi watang'aa, watakuwa wanafurahisha na wanapendeza. Vile wanapendeza, umenyoa punk na umevaa machoni, nitahakikisha wao pia wamefurahia na wamepata maji safi na wamepata nafasi ya kutembea kwenye barabara mzuri na wamepata nafasi ya kupata drainage ambazo zinafanya kazi, sio zile za kurushwa kwa paper bag.
Wamefurahia. Nzuri. Shehe, for example, tukiongelea tu watu wenye wanaishi huko ghetto, si ndio?
Yes.
Wako na shida mingi. For example, tumeona serikali yenye iko kwa sasa walikuwa wanafanya devolution kidogo, wanabomoa hizo manini, maslums, mavibanda zao za mabiashara so that they can create something there yenye ni digital, si ndio?
Yeah.
So wakitolewa wengi, unaona wameachwa hivyo, hawana makao. Sasa tena wajitafutie makao ingine.
Yeah.
Wewe kama governor ukiwa utafanya nini ndo wale watu wasikose mahali pa kukaa?
Na ndo maana wananihitaji sana, kwa sababu mimi tayari niko na mikakati ya kuhakikisha kwamba wale ambao wanafanyiwa wanaitwa reallocation, I mean, relocation, Tutakuwa tuko na mikakati ambayo imepangwa ya kwamba despite kutakuwa na mifumo ambazo zinawabadilishia mazingira, tutakuwa tuko na mifumo ambayo tunawaweka pahali ambapo wanahisi wako nyumbani as we continue transforming the slum.
Kabisa. Mazingira. The slums.
Yeah.
Kabisa. Tuko na shida yenye inakumba the whole Nairobi County.
Yeah.
Kabisa. Floods.
Yes.
What is your take on it and how will you control floods? Because I'm sure the previous government ya Sakaja wamelemewa kidogo ku control floods.
Well, shida ya floods ni shida ambayo imekuwa kuanzia jadi na haijaipata njia mwafaka ya kutatuliwa, na sio Kenya peke yake, ni dunia mzima.
Wait.
Unasikia hata Ulaya watu wamepata floods na watu wamepoteza maisha. But it's so painful and sad if kwa nchi ambayo inaangaliwa Afrika Mashariki kama nchi ambayo inakaa kama Ulaya, tunaweza kupoteza watu maisha ya zaidi ya watu 65 kwenye flood.
65 kwenye floods.
Nahisi hii ni janga ambao kwanza nitume risala zangu za rambirambi kwa watu ambao walipoteza maisha kwenye ndugu jamaa, familia na marafiki ambao walipoteza wanaowapenda kwenye hii janga, lakini ikuwe ni funzo kwetu ya kwamba kama kungekuwa na alert mapema na wangeambiwa ya kwamba leo kutakuwa na mvua kubwa, jameni, msitoke penye mko, msielekee penye mnaelekea, tungepoteza maisha.
Kwenye janga.
Lakini having said that, bado kuna suluhisho ambao saa hii vile tunaongea na wewe tumeengage na tunafanya research. Unajua sisi ni watu wa kimataifa, we are international.
Kabisa.
Saa hii kuna mbinu ambao Japan walitumia na wakaifanya, na sasa mi peke yangu niko nayo. Hata hao wanajitangaja wale ambao wenye tunapambana nao kwa hii kiti hawana hiyo master plan.
Hawana?
Mimi ndo niko nayo master plan, kwa vile unajua mimi ni international. Tumeweka mikakati na hii tutakuwa tuna unveil vile tutakuwa tuna deal na flood Nairobi.
Kabisa.
Hii tutajenga ma channels, ma drainage channels ambao itakuwa inavuruta hiyo maji na tunazi harvest hizo maji za flood, na bado tuta recycle na bado itatumika, na ndio unasikia bado tuko na njia ya mwafaka ya kuuza lita 20 kwa shilingi ngapi?
Moja.
Moja.
Ya maji.
Tumeengage tayari na wale ambao wako tayari wanaenda kufanya hii kazi ya kuhakikisha kwamba flood itakuwa ni historia Kenya. Na mimi nataka niende kwenye vitabu vya kumbukumbu ya kwamba Dr. Cassypool Elias Yakub Maalim Mweli, mtoto wa Mama Lilian Dr. Cassypool, alihakikisha kwamba hii flood haijairudiwa tena.
Tena.
Tuko na mbinu, tuko na kampuni, wameshafanya feasibility study, tumeanza kufanya mikakati na tutatoa mbinu ya kuhakikisha kwamba hiyo flood imefanya nini?
Okay. Imeisha.
Imeisha. Sitaki kutaja jina kwa sababu najua hawa watu wako na masikio kama mwewe, wataisikiliza.
Watakusikia.
Hii ni yangu ya ndani, na tutakuwa tunaelezea wana Nairobi ya kwamba ndani ya mwaka moja hamtaona flood kwa hii town ama kwa hii county ya Nairobi.
Kabisa. Acha tusonge. So on the other side, Cassypool, hapa nini, hapa Nairobi imekuwa ikilose a lot of billions when it comes to traffic.
Yes. Yes.
And hata wewe mwenyewe normal mwananchi akipanda gari pale aende maybe town ama another area, for example, acha tutumie example ya Thika Road ama Waiyaki Way, jam hukuwa sana.
Yes.
So wewe kama governor, how will you deal with the traffic?
Msongamano wa magari ama msongamano ya watu.
Yeah.
Kuna njia ambayo tayari tumeiwekelea kati.
Okay.
Unajua watu waliona saa ingine hizi miaka 4 nimekuwa nikijihusisha kwenye influencing na nini, lakini ukikuwa mtu mwenye umefuatilia umeona nimekuwa Europe kama miezi 3-4, tulikuwa huko Europe, lakini kwa njia yenye tulikuwa tunaenda kufanya vitu zetu tofauti, tulikuwa tunafanya research na tuna engage na ma stakeholders ambao leo hii vile tunaongea na wewe tumeshapata njia mwafaka ya kupunguza msongamano wa watu pamoja na msongamano wa magari.
Okay. Okay.
Hii ni blueprint ambayo tayari tuko nayo.
Kabisa.
Hii tumesha engage na ma engineers na tume engage na watu tofauti, different stakeholders ambao tuko sahi kwenye mawasiliano na majadiliano. Hizi miaka 3 ambazo tumekuwa nje tukikuwa free tukifanya vitu, tumekuwa tukifanya research, ndo maana tusikuje tukafika pahali ambapo hatuna kitu ya kufanyia watu wa Nairobi. Lakini ikifika siku ambao tutakuwa tuna launch manifesto live on air, tutaifungulia, kwa sababu sasa tayari mtoto amezaliwa, wacha tumnyonyeshe kidogo, tuko na muda mpaka before the end of this year tutakuwa tuna launch manifesto, na hiyo itakuwa ni historia ya kwamba historia ni ya kwamba kulikuwa na msongamano wa magari na msongamano ya watu, tutaimaliza.
Okay. Historia.
Na hii ni mojawapo ya vitu ambazo pia tuko na blueprint ya mahawkers.
Ama hawkers.
Zile aputh njiri, lile mbio ya seka seka ya mahawkers na makanjo inaenda kuisha, kwa sababu tuko na mipango ambayo ni mwafaka ya kubadilisha, utaiona.
Inaisha. Aha.
Number one, ukienda kwa manchi za nje, sasa hakuna pahali penye watu wanawekanga zile mastall na mahawkers, lakini wako na njia mwafaka ya kuifanya.
Okay.
Na unafaa ujue ya kwamba hawker yoyote hakuji town kwa sababu anapenda kuja town, anakuja kutafutia watoto wake. Na wakati unampiga tear gas anakimbia. Wakati kuna ile vita ambao unasikia paka maisha ya watu inapotea, inakuwa ni ya kwamba wewe hujapata suluhisho, unatumia nguvu mingi sana kukimbishana na hawa watu. Hawa ni wakazi wa Nairobi.
Nairobi.
Hawa ni watu wanatafutia watoto wao chakula kwa kupitia kuuza manguo, kuuza vitu ambazo wao wanahisi ya kwamba wanatengeneza hela yao. So sisi tuko tayari na mipango ambao hawkers hawataikimbishana na kanjo kwa maisha yao yote.
Kanjo.
Tutakuwa na masiku ambazo tunafungulia. Hiyo ni siku special ambao wewe kama unataka kwenda kununua vitu kwa mahawkers, utatoka na utatembea bila congestion.
Bila congestion.
Tutakuwa na temporary structures ambazo zitakuwa zimechimbwa permanent chini, ambazo kuna eneo ambazo tumeweka ni walkaway zile yenye unapita, lakini kuna stand ambao yeye akimaliza jioni anazitoa na anaenda nazo nyumbani.
Nyumbani.
Lakini kuna masiku ambazo ni rasmi ambao tutaweka mahawkers wameruhusiwa kuweka paka huko juu. Tutakuwa tumepanga mikakati na eneo ambazo wao wanakuja. Na wewe pia kama unataka kuja kununua kitu yako kwa hawker, sio lazima uteremke huko chini uende upambane kidogo, tear gas imepigwa. No, tutaweka mipango ambazo tutakaa na viongozi wao tujadiliane, tuhakikishe ya kwamba huyu hawker ako na mipango na huyu kanjo ako na mipango ambao watapigana tear gas na watakimbishana, na tuta reduce insecurity na tuta reduce shida ambazo watu wanapitia Nairobi.
Cassy Pool, hizi shida zimekuwa zikiexist for long.
Yeah.
So why do you think people will trust in you to fix those problems?
Unajua, mtu akikuchukia sana mpe muda, mtu akikupenda sana mpe muda.
Mpe muda.
Wanasema muda ni msema kweli, tupeane muda.
Pia ni muda, time kabisa.
Time will tell. There is nothing hidden under the sun.
Yeah.
Time will tell.
Tell.
Yeah.
So on the other side, hapa tumeona allegedly ama differently unakuta kuna maybe mwanasiasa fulani ako na magoons wake, mwanasiasa mwingine ako na magoons wake, ndo at least sijui huyo atumie huyu goon mwingine magoons wao kudeal na waule wakienda kwa rally fulani.
Yeah.
Si unaelewa tu how these politicians wanabishana. Do you have any goon?
Something surprising ni ya kwamba hawa magoons wote wako na masimu.
Wako na?
Na masimu.
Eh.
Na hawa magoons wote ni mafans. Sasa mimi ndo the only, sasa acha nikupasue leo.
Any password?
Mimi ndo the only candidate mwenye hawa magoons wao wanasiasa wote ni mafans wangu.
Oh.
Sasa kama una habari, wale wanasiasa wote ambao wanatembea na magoons, take it to the bank. Mimi unajua, mimi sijakuwa politician, I'm not a politician bro.
You're not a politician.
Mimi nimetoka kutoka kwa, nimefanya comedy, nimefanya brand influencing, nimekuwa mtu mwenye ni vocal kwenye digital nini platform and space.
Space.
Sijajenga uadui na mtu yoyote. Sina uadui na mtu yoyote shehe.
Okay.
So mimi magoons hao wenye unasikia wanatembea nao wanasiasa, na niambia hao wanasiasa, ama goons ni mafan wangu. Na ndio maana utaniona nitaenda kwa Sakaja, nitatoka. Mimi nimewahi kuwa paka kwa Sakaja, tulikuwa na wewe. Si tulikuwa na wewe kwa Sakaja nikiinfluence mpira yake ya Nairobi something.
Yeah, Nairobi United.
Nairobi United. Inamaanisha that was not politics. Ilikuwanga mimi nimeenda kumuinfluencia mpira.
Tukabadilishana, leta pesa, mimi nifanye shughuli yangu niende.
And
Sasa mimi I'm not a politician. So siogopi goon yoyote kwa sababu magoons wanajua Cassy Pool ni mtu wetu, na Cassy Pool hananga ubaya na mtu kwa roho, na Cassy Pool hananga beef na mtu, na wanajua Cassy Pool ndo ako kwa position, hata kama tunatembea nao wanasiasa, Cassy Pool ndo ako kwa position ya kubadilisha hii kaunti ya Nairobi.
I know.
So mimi siogopi goons. Ama goons wote nataka kuambia wanasiasa ni mafans wangu.
Mafans wako.
Hata wanasiasa ni mafans wangu in denial. Wengi wananipenda, wananiwatching usiku. Hata mtu aliniambia kuna jamaa mmoja ambao ni opponent, kabla hajalala lazima nimpe therapy ndo alale.
Ulale.
Yeah, sasa wote ni mafans in denial. Yeah.
So Cassy Pool, kuna wale magoons wenye wanatumikanga vibaya, unaona, na mapoliticians wanatumia kuvandalize vitu za watu, kupiga watu ama kwenda kuharibu mkutano yoyote yenye inaendelea.
Yes. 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 Yes.
Wewe kama governor utadeal aje na hawa goons?
Ama goons wote kwa vile ni mafans wangu, nitawacreate employment. Goon yoyote mwenye unaonanga kuwa anapigana ni goon mwenye anataka kutafutia watoto wake na familia yake chakula na atalipwa per day.
Chakula.
Na that's why unaonanga kunanga loyalty kwa goon yoyote. Goon leo ukiwekwa ya kwamba piga Curtis nitakupea 500, Curtis akiwapea 1000 anakukimbisha. Ni kwa sababu loyalty inaenda na nini? Na mfuko.
Na mfuko.
So all in all ni ya kwamba ama goons ndo watu wangu kwanza wa kuwasort. Nitawasort kwa sababu wako na mafamilia, ndugu, jamaa na marafiki.
Kabisa. So on the other side, kule wacha tuingie upande wa sports kidogo ama talent. Pale mtaani vijana wako na talent but hawajui vile wataimplement hizi talents zao kwa sababu hawana hiyo uwezo wa kufika huko juu. Wewe kama governor utasaidia aje hawa vijana?
Vijana kwanza nitahakikisha kwamba nime make sure nimewacreatia space ambao wanafanya tizi, wako sawa na wana nurture talents zao, be it in sport, be it music, kimziki, be it any kind of talent. Nita make sure tumewasiliana na wadau kutoka nje wa create hizo ma sports hub and talent centers kuhakikisha kwamba kama wewe ni mkali kwa boka unapewa priority, unacheza boka na unacheza nje, also ina create employment. Hii ni mojawapo ya vitu, na umejua mimi nimekuwa mkaribu sana kwenye maneno ya talent na kutembea nje juu ya talent.
Kabisa.
So all in all nitahakikisha imefanyika vile inafaa. Yeah.
Kabisa. So Cassy Pool, tukimalizia tu, on the other side, previously maGen Z walikuwa wanakublast sana wakisema ulikuwa una support serikali, nao walikuwa wanakataa.
Yes. Yes.
Ukikuwa governor saizi, ni nini utafanya yenye maGen Z watakutrust tena?
Unajua kwanza maGen Z ningependa niwaambie kitu moja. Mimi nilikuwa na support William Samoei Ruto na siogopi wala sisikii vibaya kwa kusupport William Samoei Ruto. Kila mtu ana demokrasia. Demokrasia imeruhusu mtu yoyote kusupport yoyote anataka, na ndo maana hata wewe kama Gen Z umeruhusiwa kusupport ule mwenye unataka.
Mwenye unataka.
Ni demokrasia ya nchi. Na leo hii mimi kwenda kuomba kiti ya ugavana na kusupport William Samoei Ruto inaingiliana wapi? Hakuna penye inaingiliana.
Naingiliana.
Kuomba kura ya kiti ya ugavana inamaanisha nataka mtoto wako apate mazingira mzuri ya kwenda shule.
Mazingira mzuri.
Ninataka upate maji safi. Ninataka upate barabara mzuri. Ninataka upate taa ambayo inakumulikia na upate ajira kwa mandugu zako ama madada zako ambao wamekosa. Hiyo haingiani palipopote na uamuzi wangu ya mimi kusupport William Samoei Ruto. Na isitoshe William Samoei Ruto ndo rais wa nchi ambao yuko sasa. 2027 akikuwa rais wa nchi lazima bado nitamsupport, kwa sababu kuna vitu ambazo lazima nita coordinate na national government ambazo they are very important for me to coordinate with the national government.
Tamsupport.
There is no a single day county government will work independently without national government. I still and I will support William Samoei Ruto as my personal friend, as someone I'm looking up to. Na siogopi kwa gharama yoyote kuisema, kwa sababu nitakuwa mimi ni mnafiki ati kwa sababu ninaomba kura ya ugavana ndo niseme kwamba si support William Samoei Ruto. Lakini ningependa ujiulize wewe, William Samoei Ruto anaingilia wapi kiti ya ugavana ya Nairobi ambao mimi ndo nitakuwa ndo president wa hiyo kiti? So Demokrasia imeturuhusu kusupport mtu yoyote ambao unataka wakati wowote na pahali popote. And for your information, the person that I support kama president ama the person I support kama my leader, he's not supporting me. He has his candidate ambao ni Johnson Sakaja, ambao ni mwanachama wa UDA.
Kabisa.
Sasa wewe mbona usiangalie kwa hiyo perspective, ujiulize ya kwamba hii nye nataka kujaji Cassypool na support Ruto nisimpe kura ni kwa sababu gani? No, mimi nina msimamo yangu ni ya kwamba kila mtu ako na the favorite person mwenye angependa kusupport.
Support.
And I support William Samoei Ruto, and it's unfortunate he's not supporting me kukuwa governor wa Nairobi, ana support candidate wake. But all in all, demokrasia imeniruhusu kumsupport na kusimama na mtu yote mwenye ningependa kusimama naye, lakini hiyo ni aside.
Aside.
Kiti ya ugavana inataka mtu ambao ni kichwa ngumu na ni noise maker kama huyu Cassypool amekaa hapa.
Okay.
Apige kelele madawa zikipotea, apige kelele watu wakiiba, na kwa kufanya juhudi ya kukimbishana na hawa watu tunahitaji ma stakeholders na stakeholders wa kupambana na ufisadi wengi, ma security operators pamoja na DCI sijui na EACC nini, wengi wao ni kutoka kwa national government.
Wakiiba.
Sasa mimi nipigane na president ama nitusiane na president, na nitahitaji labda siku moja kuhakikisha nimetumia nguvu yake kudeal na watu. So hiyo isibadilishe chochote.
Are you not even afraid that ukiassociate na Ruto watu unaogopi watu watakupigia kura?
Unajua siku zote Curtis, na ndo maana nitakurudilia kwa kuambia nyinyi wanahabari mnapenda kuweka vitu kwa mdomo za watu. Nimekurudilia nikakwambia demokrasia inaniruhusu kusupport mtu yote. Nitakuwa mnafiki kwa kusema ya kwamba mimi sio rafiki ama sijiassociate na William Samoei Ruto kwa sababu nataka kura ya ugavana. Lazima tukuwe watu wa ukweli na kuongea ukweli vile inafaa. Mimi naomba kiti ya ugavana, nipe kura kama Cassypool, kwa sababu mimi ndo nitakuwa mwenye ninasimama hiyo kiti.
Cassypool.
Na hiyo haiwezi nibadilisha mimi kusema kwamba I don't associate myself with William Samoei Ruto. Na nimekurudia kwa kukwambia, for your information, mimi ninamsupport kama president, lakini yeye atakuwa na support candidate wake.
Wake.
Sasa mbona msione hiyo the other side?
Kabisa.
Yeah.
Tukimalizia, maybe do you have any political party?
I don't have political party. Vile nimekuambia kwamba sahi chama ambazo ziko ni UDA. UDA ni chama ambao the current governor ni member. Tuko na ODM ambayo iko na Aladwa. Tuko na DCP na muungano ambao wanaenda kufront Babu Owino. Mimi nitaenda kama independent candidate na wananchi wa Nairobi, na Mwenyezi Mungu atatutangulia.
Kabisa.
Yeah.
Yeah, that was amazing. Maybe are you looking forward to join maybe UDA or the Orange Party?
Share.
Unajua ukiingia kwa serikali maybe you can look forward to
Share mimi nakuanga one man army, bro.
one man army.
Maisha yangu yote sitegemei mtu, sitegemei kikundi, sitegemei chama. Ninategemea Allah
Allah
na wananchi wa Nairobi.
na wananchi. Ongelesha wananchi wangu pale tukimaliza.
Mwaka wa 2027 nitakuwa ninagombea kiti ya ugavana na nitakuwa kwenye debe. Ningependa kuomba kwa heshima na taadhima wakaaji wa Nairobi mjitokeze kwa wingi mnipigie kura, kwa maana Nairobi haihitaji mwanasiasa, Nairobi inahitaji kiongozi. Asanteni.
Kabisa. And it was another beautiful day of hosting the incoming governor 2027, Cassypool. My name is Curtis. See you in the next video.